Katika historia ya eneo hili, Sheikh Salim Khamisi Itara ni miongoni katika maeneo aliyofika mwanzo kabisa. Akiwa katika mji huu ndipo alijenga eneo hili msikiti wa mwanzo na akajenga darasa la mwanzo kabla hajasogea katika nyumba hii na kwenda kujenga msikiti mkubwa kule. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo katika ishara ndani ya siku 40 amemtokea Sheikh Omar zaidi ya mara tatu na mara nne. Aongei naye kwa sauti, lakini anamuonyesha kwa ishara. Anamuonyesha kwa ishara kila anapotaka jambo, anamuonyesha kwa ishara. Kwa hiyo hapa yatajengwa madarasa manne ya mwanzo na itajengwa ofisi ya kisasa kwa baraka za mabwana wakubwa. Lakini pia wakati anafanya hilo, yeye mwenyewe kwa mkono wake Sheikh Omar Salim Itara na vijana wake ndio wakaja hapa wakaanza kusafisha hili eneo. Watu wa Tandala, semeni watu wa Tandala au watu wa Njoni muone, watu wa Ilolwa, Ilolwi, eneo hili ni eneo lenu. Leo mabwana wakubwa wanakuja kuwakabidhini. Hakuna mahala ambako kutakuwa na elimu isipokuwa wamekabidhiwa watu wakubwa. Nyinyi kwa macho yenu, atakayetoka kwenye hili eneo tunalokuwa tunakabidhi kwa wazee na kisha akasema jambo hili kwa mambo mengine, basi itakuwa yeye amekimbia baraka za wazee. Tutajenga hapa, na tayari Sheikh Omar Salim Itara baada ya kusafisha ameshalipia mashine ya tofali iweze kuja kufanya kazi hiyo. Lakini pia baada ya kazi hiyo, leo hii mabwana wakubwa tunawakabidhini eneo hili kupitia kwa Sheikh Talha aweze kutoa mwongozo kwenu kuweza kukabidhi eneo hili kwa ajili ya kuliombea fatha na kuliombea dua ili eneo kwa ajili ya kujengwa madrasa na ofisi ya mwalimu, na kisha mwalimu aje hapa kwa ajili ya kuanza kazi ya kufundisha dini. Jambo hili ni jambo muhimu, na jambo hili atakayelisimamia ni mimi. Kama nilivyokuja mwanzoni katika kijiji hiki kikiwa hakina maji, kikiwa hakina kisima, nikakabidhiwa jambo hilo, na leo mna visima viwili vya maji zaidi takriban lita milioni 3 mnaweza mkapata na maji yasiishe. Na leo kijiji hiki hakina tena shida ya maji. Nikaenda Njoni muone, nikakabidhiwa pale kukiwa hakuna msikiti mkubwa, leo wana msikiti mkubwa na kisima cha maji. Nikaenda wilaya ya Chemba, sehemu ya msikiti mkubwa wa nani, hospitali kubwa, kulikuwa hakuna msikiti, leo wana msikiti pale Chemba karibu na hospitali. Nimejenga nikiwa mimi ndo katibu, nikiwa mimi ndo mwenyekiti, nikiwa mimi ndo injinia, nikiwa mimi ndo mtunza fedha. Muhakiki wangu ni Allah na Nabii Muhammad. Kwa hivyo najichukulia dhamana hapa kulisimamia hili na kumsimamia Sheikh Omar Salim Itara kujenga jengo kwa haraka kwa kulifuatilia hapa, na hatuna fedha, lakini kwa dua zenu Allah atuletee fedha kwenye hili eneo. Amlete mtu mwenye fedha zake atujengee madarasa matano, atujengee ofisi moja ya kisasa, atuvutie umeme hapa, na kisha jambo hilo. Takbir. Amekwisha anzisha shilingi 10,000. Nimesema hatuna fedha, lakini kaja mtu kasema naanzisha shilingi 10,000. Na hatukukusudia hapa kuja kuchangisha, lakini mwenye nia yake aikabidhi kwenye mikono ya Sharifu, na kisha baada ya hapo tutakabidhiwa, ndio itakuwa fedha ya mwanzo kuja kujenga madarasa manne na ofisi moja ya kisasa. Takbir, takbir, takbir. Kwa hivyo tukio hili nadhani ni tamu na ni zuri. La khaira fi kathiri min ajwahum illa man amara bi sadaqa. Kwa hiyo tulete haraka haraka kabla haijapigwa fata mbele ya mikono ya Sharifu, tumkabidhi mwenyewe kabisa Sharifu.
Ngine shakabidhiwa huko.
Masharifu hapa kabidhini pale ili zikusanywe hapa, ndio fedha za mwanzo tumekuta katika hili eneo. Baada ya kusema hayo, nipeleke moja kwa moja kwa Sheikh Talha. Wakati anatanguliza maneno ya mwanzo Sheikh Talha, watu wakusanye fedha kwa ajili ya hapa. Hatujachangisha, bali nyinyi wenyewe mmeamua kutoa kwa hiari yenu, kuweka mikono ya Sharifu ili kuweza kukabidhiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kama ambavyo tulivyoona hapa na hapa mbele yetu tunaye munshidi wetu katika tariqati al-Qadiria insha Allah taala, analo neno la kusema katika kiwanja hiki kitukufu. Shekhe munshidi wetu, ni kuombe utoe neno katika kiwanja hiki ambacho kinakusudiwa mambo ya khairat insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko katika eneo la kihistoria na tunaweka msingi wa madrasa hapa katika eneo la kijiji cha Tandala. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri kwa baraka ya wageni wetu masharifu hawa. Inshallah elimu iwe menawiri katika mji wetu huu pamoja na wilaya ya Chemba pamoja na wilaya za Kondoa. Kwa inshallah maiki hii Sheikh Twala, kamata uendelee na shughuli ya kuendelea na wageni wetu inshallah.
Wallahi, kwa sababu hapa ni mahala ambako tumefika kwa ajili ya jambo kubwa kabisa ambalo litakalokuja mbele yetu. Madrasa ndio msingi wa kuweza kuwainua vijana wetu na kusoma waijue dini yao. Sasa tu ni kwamba Saidi, wewe utoe kalima yako inshallah kwa kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atakuwezesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashar alhadhirin, hili ni eneo ambalo tumekabidhiwa. Kama nilivyosema kwamba hili ni kwa ajili ya darasa, na leo tunataka kulisimika eneo hili kwa ajili liweze kuendelea kujengwa darasa. Na alhamdulillah, hamjaambiwa mchangie, lakini kwa imani zenu, kwa huruma yenu, kwa vile nyinyi wanatwarika ni wapenzi wa haya, mmechangia sadaka zenu, na hizi ndizo ambazo tutaekea jiwe la msingi hapa hapa. Leo hatuondoki mpaka tuweke jiwe la msingi. Iwe tukiondoka siku ya 40 ya leo, tumeweka historia, tumepata zao hili ambalo kwamba ametuachia yeye almarhum Alhaji Salim Itara. Kwa baraka zake na huruma zake, basi inshallah hapa pataendelea vizuri. Tusema kwamba hatuna pesa za kujenga, lakini inshallah wao wenyewe hawa mawalii watawaleta wenye fedha zao na mafundi wataendelea kujenga na darasa litakamilika, na sisi tutawasimamia walimu wenye kusimamia maendeleo ya elimu ya watoto wetu inshallah. Tutie Fatiha, baada ya hapo inshallah tufanye dua. Baada ya dua inshallah tutapeana itifaki ambao inaendelea inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fatha ya pili mzee nani? Fatiha. Fatiha ya tatu Murshidi.
Ila hadrati Nabii Mustafa al-Fatih.
Na Fatiha ya nne pate baraka Sheikh Tala tule Fatiha.
Fatiha.
Nitaombeni tupige duara kidogo hapa, tupate tupige duara hapa katika ile eneo kidogo, tupate pano inshallah. Tupate duara.
Ingia kwenye duara, rudi nyuma.
Naomba vijana lete jembe hapa, tuwai kabisa hapa hapa tu. Lete jembe tuweke jiwe la msingi hapa hapa. Naomba jembe.
Swale, jembe.
Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. بسم الله وببدنا ولو عبدنا غيره شقينا يا حبذا ربا وحب دين وحبذا محمد لولا ما كنا ولا بقينا إلا دون أمين ربي.
اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلى نحن لا جاءوك مسلمين إلا الله يا الله يا الله. إذا أرادوا فتنة وقد تداعى جمهم علينا طبق الأحاديث التي فارددهم اللهم خاسرين إلا دعوناك استجب آمين. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي لقوم أن يعلون إلا دعوناك استجب. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا عليم، الله يا وهاب يا هب لنا العلا واجعل يدانا الدولة كاستجب آمينا. الله يا مالك يا منير، الله يا مالك يا قدير، الله يا مولى يا نصر، الله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين إلا دعوناك استجب. الله الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين إلا دعوناك استجب. الله يا الله يا الله، الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كف، كن حافظا لنا وكن معينا إلا دعوناك استجب آمين يا ربي. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدي ويا معين، الله يا عزيز يا من لعزك التوحيد يشكرون إلا دعوناك استجب. الله يا الله يا الله، الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا دبر لنا ودمر العادين إلا دعوناك استجب آمين. الأعلى العز من دين الحق والإنس قيض له اللهم إلا دعوناك استجب آمينا. الله أنت المتعالي الفرد ذو العرش الولي الغافر المعطي الجواد العادل العدل الصبر مكن لنا يا ربي يا ربي يا ربي آمين يا ربي. الله يا قدوس يا بر يا حنان يا من يا حق يا مقسط يا تباركت أسماؤك الإذن بها قرعنا بابك المصونة إلا دعوناك استجب آمين آمين.
يا الله يا الله يا ملجأ
الله يا خلاق يا مني، الله يا رزاق يا عزيز، الله يا قريب يا المستعان السامع، الله يا خلاق يا مني، الله يا رزاق يا الله يا قريب المستعان السامع، المستعان السامع المجيب إن دعوناك استجب آمين.
يا الله يا الله يا ملجأ.
صلى الله على سيدنا محمد وبارك وزد وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن اسماعيل النبهان مؤلف هذا التواصل، وادخلنا واياه الجنة من غير سابقة عذاب، واوصل الى روح ثواب هذه الفاتحة.
اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم سامح أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم أعين أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم افتح لأمة سيدنا محمد، اللهم قوي أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم رضا عن أمة سيدنا محمد، اللهم والي من والاها وعادي من وبلغ من الفتح المبين والنصر العزيز بكل زمان ومكان غاية هنا. اللهم اتبع شرعك القويم ودينك المبين وأتمم مجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت وتب علينا إنك أنت التواب. ربنا تقبل منا إنك أنت وتب علينا. ربنا تقبل منا إنك وتب علينا إنك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء المرسلين وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Aya, kabla ya dua kumalizia, tunataka tuweke jiwe la msingi kutabaruku na siku ya leo kuna kutabaruku. Sasa sote tunatarajia kuweka jiwe la msingi, lakini tutashiriki pamoja dua. Hatuwezi watu wote kila mmoja aweke jiwe la msingi. Tutachagua baadhi ya mashehe wakiongozwa na murshid hapo, ili kila mmoja atabaruku kushika jembe kuchimba pale. Kila shekhe, Sheikh Omar, naomba nichagulie watu saba. Murshid, Sheikh Talha, Sheikh mwingine kutoka Dodoma, mwingine kutoka wapi Manyara, mwingine kutoka wapi, ili wapatikane watu saba. Halafu sisi tutamalizia, tutaweka jiwe la msingi pale, tutalimwagia maji. Ule mti utabaki hapo hapo. Huu mti hautotolewa kwa sababu ni wa kiasili. Huu ni wale utabaki pale pale. Baadaye tutarudi sisi kuweka jiwe la msingi maalum, kuandika na majina na tarehe kwa ajili ya darasa hili inshallah. Shomar, tafadhali.
Murshid, inshallah daraja hii ni yako, wewe utatuteulia kwa upande wa Dodoma. Mimi inshallah Sheikh Saidi, Khalifa Saidi, pamoja na Ustadhi Mkuyu inshallah, Ustadhi Mkuyu inshallah, sogea pale kwa niaba ya Sheikh wangu Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad, inshallah nimuombe Sheikh Abdu Musa tusimamia hilo. Naam, inshallah.
Waliotajwa majina yao basi wajipange.
Tusogee pale tutabaruku inshallah.
Sasa Murshidi, wewe uta huyu automatically shekhe anaenda.
Tutaenda na shehe.
Wewe ni muhusika inshallah.
Mimi
Wewe ni muhusika. Na kule Sheikh Hassan Mba kwa badala ya mzee wetu Sheikh Abdallah, inshallah unaweza kuwa pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilo ni jiwe la msingi linawekwa hapa katika madarasa hii ambayo kwamba inatarajiwa kujengwa katika kijiji cha Tandala inshallah.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Usizidi hapo. Usizidi hapo hapo.
Allahu akbar walillahil hamd.
Usizidi hapo.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa azama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyati sayyidina wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar,
Au kwa kulazwa. Lakini hili tunaweka beacon. Tunaweka nini? Beacon. Beacon ya kiwanja. Yaani hawa mabwana ndio wanakipasisha kiwanja. Ni kama vile watu wa ardhi, kabla hujajenga eneo lako unapata mipaka ya beacon. Kwa hiyo masharifu hapa mnatuwekea beacon, uhalali wa kiwanja. Kwa hiyo hii tofali itainyanyuka ilivyo, mtainyanyua na kuiweka ilivyo, na kisha mtaiwekea udongo huu wa asili, na baada ya hapo mtachukua maji kwa ajili ya kuiwekea maji. Wajalna min alma'i kulla shay'in hayy.
Allahu
Wanaibeba wao, wanaibeba wao.
Ngoja wanabeba wao.
Wao,
Ngoja.
akbar, Allahu
wanaibeba wao.
Ngoja niwafunikeni hii.
akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Mashaallah.
Baada ya tukio hili sasa, katika wazee aseme neno moja, historia kidogo ya mzee Salum Madaba aliyeshuhudia alipokuja mwaka 1930.
Murshid inshallah.
Mzee hapa.
Mzee.
Sema maneno ya historia ya mzee Salum Madaba, kisha bwana Hamisi umalizie hapa, tuelekee kwenye swala ya dhuhuri na kisha kupata chakula.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu waumini wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh wetu Sheikh Salim Abubakar Madaba alikuja eneo la Paranga mwaka 1930. Hadhara yake ya kwanza aliyoiweka ni Kilema kwa Kiboli, ambaye sheikh wake wa tarika wa kwanza alikuwa ni Sheikh Athmani Bahari, sheikh wake wa tarika wa pili akiwa ni Ramadhani Guta, mimi ni sheikh wa tarika wa tatu katika eneo hilo. Kwa hiyo hadhara ile ni ya kwanza kabla hajaweka ya kwake. Ya pili akaenda Kinduri, ya tatu akaenda Moisanga, ndipo akaweka ya kwake iliyokuwa imefuatia za Paranga. Kwa haya machache wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa pamoja tuelekee dua ya wazee hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala daynan illa qadaita, wala asiran illa yasarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah laka fiha ridha ولنا فيها صلاح إلا قضيته فيسرتها يا رب العالمين. اللهم من هو كذا ولا يكون هكذا سواه جامع الناس اليوم لا ريب فيه. اجمع بيننا وبين حاجاتنا بسلامة القدسية كما جمعت بين أسمائك وصفاتك يا ذا الجلال والإكرام. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلي وسلم على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.